Serikali iendelee kutulinda sisi watoto, ikabiliane na changamoto zinazowakabili watoto. Watu wengine wanawazuia watoto wasiende shule, wasimalize masomo yao. Tunampongeza Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ni kwa kutupatia shule, mazingira, na huku shuleni, shule ya Samia Suluhu Hassan tumeletewa miche ya miti mbalimbali.
Mkurugenzi kupitia idara ya maendeleo ya jamii. Mungu awabariki sana, kwa sababu hata tarehe 4 tumekuwa na kikao nao mashirika yote. Nitoe wito kwa hadhara hii, watumishi mlioko na wachungaji pia, isije taasisi isiyo ya kiserikali ya aina yoyote ikaingia kinyemela huko mkafanya nayo kazi kwa jinsi yoyote, mpaka wapate utambulisho na barua kutoka kwa mkurugenzi. Compassion ukiona wamefika hapa walipo, ina maana kwamba wamefuata taratibu zao zote. Kipindi tunachoendea ni kipindi wote tunakifahamu, lakini watakuja mashirika yale ya mfukoni. Mtu ana briefcase yake anakuambia mimi ni shirika. Sasa mwenzetu, ofisi yako iko wapi? Ah, mimi ni shirika. Ukiuliza niko Dar es Salaam, niko sijui wapi, muulize haya, tupe basi barua ya utambulisho kutoka kwa mkurugenzi mtendaji. Anaanza kupiga piga chenga. Chonde chonde, ndugu zangu, watumishi wa Mungu, msije mkapotezwa, msije mkapata hatia isiyo ya kwenu. Mashirika yote yasiyo ya kiserikali wana taratibu zao.
Tunza sana utu wako, hiyo ni silaha yako. Mtoto si wa leo tu, pia kesho ni mzazi.
Uharibifu huanzia panapowapo nyumbani, mashuleni kwa ibada, majirani na njiani. Usiwaamini waja, ni waharibifu ya dhiki. Mtoto si wa leo tu, pia kesho ni mzazi.
Watoto nako watoto, tujifunze kusema hapana. Tuache sasa kubaka, kushikwa ovyo kataa. Tunza sana utu wako, hiyo ni silaha yako. Mtoto si wa leo tu, pia kesho ni mzazi.
Nina furaha na heshima kubwa kusimama mbele yako katika siku hii ya kihistoria ambapo huduma ya maendeleo ya mtoto na kijana inazinduliwa rasmi katika wilaya yako ya Handeni. Huduma hii inatekelezwa na makanisa mbalimbali hapa nchini kupitia vituo vya maendeleo ya mtoto na kijana kwa ufadhili wa shirika la Compassion International Tanzania. Nia ya programu hii ni kuwakomboa watoto kutoka katika umaskini, hususan wanaotoka katika kaya au familia duni.
Wilaya ya Handeni ina vituo vya maendeleo ya mtoto na kijana 14 mpaka sasa. Jumla ya watoto na vijana 2471 wanaohudumiwa katika maeneo mbalimbali ya mkoa wa wilaya. Mafanikio ya huduma hii tangu ingia hapa Handeni. Katika sehemu kuona wakati ujao, huduma ya mtoto na kijana imetekeleza na kuhakikisha watoto wote walio katika programu wanatendewa haki na kupata elimu bora na kuhakikisha wanaandikishwa katika shule za awali na msingi mapema na wamepata mahitaji ya msingi ya shule kama vile viatu, sare za shule, mabegi, daftari na vitendea kazi vingine.
Mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan anatuunganisha vizuri sana na viongozi wa dini, lakini anajitahidi sana kuhakikisha kwamba Tanzania yetu, Handeni yetu pamoja na kata yetu ya Mdoe inakuwa mbele katika shughuli nzima, hususan shughuli za elimu, afya, barabara na mambo mengine. Kwa kweli lazima tumtolee shukrani zetu za dhati mama yetu huyu, lakini vile vile lazima tumshukuru mkuu wetu wa wilaya kwa jinsi anavyotuunganisha na viongozi wetu wa dini, lakini kwa pekee kabisa nimshukuru Mheshimiwa Kibojo hapa, anatuunganisha vizuri sana sisi wanasiasa na viongozi wetu wa dini. Kwa pamoja tunafanya kazi kwa kushirikiana, na mimi kama diwani wa kata hii nashukuru sana ushirikiano mkubwa napata kutoka katika kanisa hili, lakini vile vile nashukuru sana kupata mwaliko huu, lakini maelezo nimeyasikia kutoka katika shirika hili, na mimi nawaombea Mungu aendelee kuwasapoti watoto hawa, kwa sababu kama walivyosema wenyewe, watoto wa leo ndio wazazi wa kesho.
Nilitamani kama tangazo la kumtambulisha vizuri yule ambaye mtakuwa mnafanya naye kazi hapa Handeni kutoka shirika la Compassion International Tanzania.
Mimi niko mbali kule Arusha, lakini yeye ndiye ambaye mtakuwa naye ili hata atakapokuja katika ofisi zenu iwe ni rahisi kumpokea na kushirikiana kama ambavyo mheshimiwa ameahidi kwamba tutashirikiana. Basi ni yeye ni mwezeshaji wetu wa vituo 14 vya Handeni. Wachungaji wanafahamiana naye, lakini viongozi wetu wa serikali huenda baadhi mlikuwa hujafahamiana naye. Tunaomba sana kama ulivyoahidi, akija apate ushirikiano na mheshimiwa diwani yuko hapa, tunaamini mambo yatakwenda vizuri. Naomba tu asalimie kwa kusikika sauti yake.
Nitaomba kweli nitafika ofisini na ninaomba huo ushirikiano pamoja na wachungaji kwamba tunafanya kazi kwa ushirika wenza. Kwa hiyo serikali tunawaomba sana, tunapofika basi huo ushirikiano, na zaidi sana kwenye matibabu. Na niombe nirudie tena na tena kwa habari ya huduma za afya, kweli tumekuwa tukipata changamoto sana kwamba huwa watoto wanatakiwa wafanyiwe ukaguzi wa afya kila mwaka, na kwa hiyo tunapoenda kwenye hospitali zetu tunapata changamoto sana. Kwa hiyo mtumishi wa Mungu DMO, tunaomba huo ushirikiano sana kwenye hilo eneo ili tuweze kuwahudumia watoto wetu vizuri. Asante.
Niwaeleze tu na kuwataka kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya anatambua tukio hili muhimu linalofanyika leo la kuzindua huduma ya mtoto na vijana kupitia shirika letu pendwa la Compassion, na anatambua kazi nzuri mnazozifanya. Anawashukuru sana kama mkuu wa wilaya na serikali nzima ya wilaya ya Handeni. Anawapenda na anawatakia kazi njema, na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki kwa hichi mnachokifanya. Kipekee kabisa serikali ya wilaya ya Handeni kwa niaba ya mkuu wa wilaya, hakika tunatambua na kuthamini mchango mkubwa mnaofanya katika wilaya ya Handeni. Tumesikiliza na kusikia hotuba mliotupa na risala mliotoa. Hakika shirika la Compassion, tuseme huduma hii mnayoitoa tunatambua ni huduma ya kimungu na inasaidia sana watoto wetu hawa mnaowasaidia. Kama wilaya ya Handeni tunaendelea kuwapa ushirikiano wa kutosha na tunaahidi changamoto zozote mtakazokutana nazo msisite kuwasiliana nasi na tusisite kufanya kazi kwa pamoja na kuzitatua kwa pamoja. Tunatambua kabisa serikali bila mashirika haya ya sio ya serikali pamoja na kanisa hatuwezi kwenda. Sisi ni mafiga matatu, na ili maendeleo yapatikane, ili watoto tuweze kuwakuza katika malezi na malezi bora, lazima kanisa na mashirika haya yasiyo ya serikali pamoja na serikali tufanye kazi kwa pamoja. Kwa hiyo tunaomba sana haya mnayoyafanya tukaendelee kuyafanya kwa moyo wa upendo na kwa moyo wa ukunjufu, lakini pia hata changamoto zinazopatikana tusisite kukaa chini na kuzitatua kwa pamoja. Kwa hiyo kwa niaba ya mkuu wa wilaya tuombe sana na tuseme tu kwamba sisi tuko pamoja na nyie kama serikali ya wilaya. Tunategemea watoto wapate msaada kwenye afya. Tunaomba ma-TMO na DMO wako hapa, tunaomba watoto hao wapewe kipaumbele wanapokwenda kwenye zahanati na vituo vyetu vya afya, wapewe vipaumbele vya matibabu, na pale ambapo wanaona kuna gharama zinaweza zikapunguzwa kwa ajili ya watoto wetu hawa, tunaomba wafanye hizi. Meneja TANESCO naamini hayuko hapa, tutamwandikia barua, lakini tunaamini atakwenda kutekeleza, kuangalia namna gani bora kwenye bajeti inayokuja kuelekeza umeme kwenye hivi vituo vya afya ambavyo havijawekewa umeme. Kwa changamoto hizi ni zetu na tunazitambua na tuko tayari kuzitatua ili huduma hizi ziweze kupatikana kwa wepesi na watoto wetu waweze kupata kile ambacho kinatakiwa kupatikana, kwa maana ya kutetea ndoto zao za maisha yao.